Fanyi kazi afu mwenyekiti anakuja sio mdevu. Mimi nimeingia hofu kidogo. Schwarzenegger wewe, Schwarzenegger mimi sina noma na wewe bwana. Kusini mko sawa sawa. Mimi ni mtaalamu wa kufuatilia wali uliojaa kwenye sahani, na wahakikishia mkiendelea na moyo huu, hawa maboya tunawapeleka wote nyumbani wote. Sasa kabla sijaanza, Mheshimiwa Mwenyekiti, nimesikia leo hapa, jana mmetangaziwa kwamba kuna ugonjwa wa nini? Ni bahati mbaya sana, bahati mbaya sana nchi hii tuna viongozi wapumbavu kama hao waliofanya hiyo kazi. Wamefanya hivyo ili msijitokeze katika mkutano huu. Rais Samia anisikilize, kwa sababu unafuatilia mikutano ya Mheshimiwa Lissu. Unakuwaje na mkuu wa wilaya ama uongozi wa wilaya wa serikali yako unaona kuna mkutano wa upinzani unakuja, alafu anatangaza hatari ya kwamba Masasi kuna ugonjwa wa macho? Hilo ni tangazo kubwa, linapaswa kama ni tangazo litangazwa na waziri, maana yake kuna mlipuko, pandemic. Unatuogopa mpaka unatangazia watu kuna ugonjwa, na kwa sababu unapenda ugonjwa, maradhi ya kufuate wewe na familia yako, yaani mke wako, watoto wako na wazazi wako. Kosefu adabu. Alafu naambiwa mliambiwa kwamba tumeahirisha mkutano. Uoga gani huu? Uoga gani huu? Naambiwa na huyu mbunge wenu boya huyu anaitwa nani? Mwambe huyu, eti na yeye anaingia kwenye michakato ya kuzuia mafanikio ya mkutano huu. Kwanza nakosea kumwita mbunge. Mbunge gani? Mlimchagua je? Mlimchagua? Hamkumchagua. Yule ni lile fungu la Magufuli, hajapigiwa kura, lakini yuko bungeni, kazi yake ni mama, mama, mama amefanya, mama ameleta maji, mama, mama, mama. Hamwasikii hawa? Hamwasikii? Mama ameleta mteja, mama ameleta barabara, mama ameleta maji, tunamshukuru mama ameleta umeme, mama, mama. Jana nimesema Nachingwea, Rais Samia sio mama yenu, ni rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Full stop. Mama yake nani hapa? Wewe ni Abdul wewe? Mama Samia mama yako? Na hili neno hawalitumii bahati mbaya. Mshauri wao wa mambo ya siasa amewaambia tumieni neno mama mama, ili watu wakitaka kumkosoa waone wanamkosoa mama, warudi nyuma. Hapa hatupigi kichwa mama, tunapiga kichwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hawalitumii bahati mbaya, ni mkakati wa kisiasa. Jamani, msimguse mama. Mama yake nani? Mama yake Abdul, sio mama yake Lema. Mama yake nani? Sio bahati mbaya. Kwenye siasa kuna kitu kinaitwa smart spinning. Na nyinyi mmebaki mama ameupiga mwingi. Mmeuona huo mwingi? Sukari imeshuka bei. Kikwete anatoka madarakani, lita moja ya mafuta petroli ilikuwa 1650. Leo bei gani? Kikwete anatoka madarakani, sukari kilo moja ilikuwa shilingi 800, 1000. Leo bei gani? Mchele ulikuwa 800, leo bei gani? Maharage leo imekuwa hatari kula. Nyama ilikuwa shilingi 3000, 4000 kilo. Leo bei gani Masasi nyama? Unanunua umeme 100,000 unakatwa karibu shilingi 18,000.
Unanunua maji unakatwa pesa, kila mahali unakatwa kodi, hali inazidi kuwa mbaya, maisha yanazidi kuwa magumu, mama zetu barabarani wanazidi kuwa machinga, vijana wote wamekuwa madereva pikipiki, hakuna kazi, hali mbaya, umaskini. Mama anaopiga mwingi, mama yako huyo. Ama nyie Masasi mambo yenu tofauti. Sasa nisikilize Masasi, tumekuja hapa kuongea na ninyi, kuongea na ninyi. Mmesikia chama chetu kinasema no reforms, no election. Maana yake ni nini? Naomba mnisikilize. Maana yake ni kwamba kama hakuna mabadiliko ya sheria na kanuni za uchaguzi, chama hiki hakitaingia kwenye uchaguzi. Sio tutasusa. Siku ya uchaguzi tutaitisha maandamano ya amani nchi nzima, tutazuia uchaguzi kufanyika. Maana yake hakuna kupiga kura na maana yake uchaguzi hautafanyika. Sababu tunataka tume huru ya uchaguzi. Kwa nini tunataka tume huru ya uchaguzi? Mheshimiwa mzee, njoo, toa hii kofia hapa. Njoo. Mwenyekiti njoo. Mama mmoja njoo, mama njoo, njoo unashika kalenda hapo, njoo, njoo, njoo mamangu njoo. Njoo mara moja hapa. Njoo mara moja. Haya, nataka watu ambao nataka nitoe mfano, sitaki watu, njoo mama. Nikusaidie mpenzi. Njoo mama, njoo, njoo, njoo. Njoo hapa. Naomba watu wengine watatu. Brother njoo hapo, njoo. Njoo mwenye like hapa. Aura pale, njoo. Ya njoo, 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 njoo. Pandeni hapa. Patosha. Mama ikalenda wewe utakuwa Samia kuanzia leo hapa. Kwa nini tunataka tume huru ya uchaguzi? Naomba mnisikilize. Naomba mnisikilize. Huyo hapa ni Rais Samia. Samani na kutolea mfano usije ukanichukia. Peoples. Huyu ni mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Taifa, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Samia Hassan Suluhu. Huyu anamteua huyu hapa ni mwenyekiti wa Tume ya Uchaguzi Taifa, anateuliwa na Samia. Alafu huyu Samia anamteua tena huyu hapa, sogea hapa, kuwa mkurugenzi wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi, yaani atakayesimamia uchaguzi. Alafu huyu Samia anamteua mkurugenzi wa halmashauri ya Masasi. Alafu huyu Samia anamteua mkuu wa wilaya. Sasa naomba mfuko hapa. Naomba mfuko hapa. Sasa ndugu zangu, nataka muone vizuri. Huyu ni mkuu wa wilaya ambaye huyu ni mkuu wa wilaya ambaye yeye, sikiliza people, naomba msikilize. Huyu ni mwenyekiti wa kamati ya ulinzi ya usalama ya wilaya ambaye anamsimamia huyu mkurugenzi wa halmashauri, ambapo mkurugenzi wa halmashauri anaingia kwenye kikao ambapo huyu mkuu wa wilaya ni mjumbe wa kamati ya siasa ya wilaya kwenye kikao ambacho huyu anaingia. Ngoja tutaelewana. Huyu jamaa atakufa kabisa na kofia. Huyu anaingia vizuri, huyu anaingia. Sasa huyu ni mkuu wa wilaya, huyu ni mkurugenzi wa wilaya, wote wa CCM wameteuliwa na huyu Samia. Samia amemteua huyu, huyu anamsimamia huyu, huyu anamsimamia huyu, na huyu anasimamiwa na huyu. Tunamwambia Samia, hawa watu hawawezi kutengeneza tume huru, watakupendelea wewe kwa sababu unawalipa mishahara na wewe umemteua huyu, umemteua huyu, umemteua huyu, umemteua huyu, ila sio tume huru ya uchaguzi. Ili hapo ni likada kabisa, hili likada kabisa, na hili ni likada. Alafu hawa wanalipwa posho na huyu, alafu OCD aliyowatuma hao maaskari hapa, njoo OCD, Kwenye kikao ambacho huyu ni bosi wao na huyu ni mjumbe wa kamati ya siasa ya wilaya. Hawa ndio wanaosimamia uchaguzi. Ni sawasawa na Manara kuwa goalkeeper wa Simba wakati Simba inacheza na Yanga. Sasa Samia anasema tume huru aliyoitengeneza ni tume huru. Hapa kuna tume huru? Kuna tume huru hapa? Alafu huyu hapa, kwa sababu ni mjumbe wa kamati ya siasa ya wilaya, anaingia kwenye kikao ambacho ndio Brenda, ambacho mwenyekiti wa wilaya ya CCM ndio bosi wake, kwa sababu chama kimeshika hatamu. Huyu mwenyekiti wa wilaya ya CCM ni bosi wa DC, DC ni bosi wa OCD na huyu afisa usalama wa taifa wa wilaya. Alafu vile vile ni bosi wa mkurugenzi, mkurugenzi naye ni kada. Alafu huyu Rais Samia sogea huku sio kuangusha. Huyu hapa mama huyu. Huyu hapa mama huyu ndio kateua watu wote. Akamteua na huyu atakayetangaza kura ya urais na huyu atakayesimamia kura ya urais. Tunasema hii tume sio huru. Hii tume ni feki. Ni sawasawa Simba na Yanga icheze, alafu Manara awe kocha. Huyu Manara atatoa penalti katikati ya uwanja, awe refari. Sasa baada ya kuona huu mfano ambao ndio ukweli, mnasemaje? Tuingie kwenye uchaguzi ama tulazimishe kwanza mabadiliko ya sheria? Kuna kushinda uchaguzi hapa? Kuna kushinda uchaguzi hapa? Kama wanaogopa mikutano ya hadhara ambayo haiombi kura za mbunge au rais kesho, ni mikutano ya kuja kuongea na ninyi, wanaanza kuwaambia kuna ugonjwa wa macho kwenye uchaguzi, watafanya nini wa maboya? Hizo kofia zangu waheshimiwa, katika jina la Mungu, nyie sio CCM, rudisheni hizo kofia. Ni mfano tu. Weka hapo. Sije mmenelewa? Sije mmenelewa? Sasa tunaposema no reforms, no election, maana yake ni kwamba, nisikize mamangu mpendwa, Mheshimiwa Rais, asante sana, asante sana.